Tumeona juzi ulikuwa umesafiri wewe na mwenza wako, mchumba wako Billnass, na tumeona Billnass alikuwa ameshare video kupitia Instagram yake akiwa anafanya shopping na watu wakaona kabisa moja kwa moja ni shopping ya makoti makoti fulani hivi, ni kama maandalizi ya harusi. Pengine tutegemee kula ubwabwa hivi karibuni.
Okay. Ni kitu ambacho kiko wazi. Hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona, tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special.
Okay, fine. Pengine ndoa hiyo, harusi hiyo itakuwa ni ya kisiri kidogo kama vile ambavyo uvishaji wa pete ulivyofanyika, sasa ilikuwa surprise pia kwa watu. Pengine hiyo harusi itakuwa hivyo hivyo, tutashtukia tu mitandaoni kwamba Nandy amefunga ndoa.
Wewe utakuwa ndo unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana.
Tarehe.
Tarehe zinajulikana kwa watu wahusika. Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi, utakuwa unajua tarehe. Lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima.
Kuna swali hapa Nandy? Mambo poa?
Poa.
Rafiki.
Asante.
Mimi moja swali langu ambalo nataka kuuliza ni kwamba mbali na issue ya harusi, lakini kwa nyepesi ambazo tunajua kwa watu wa karibu na nini, tayari Nandy ni mjamzito. Mashabiki zako wanatamani kufahamu kuhusiana na hicho kwa sababu ni watu wako wa karibu, na wakijua habari za msanii wao inakuwa ni vizuri kwa labda kweli hizi habari, na labda kama ni kweli vipi, labda miezi mingapi labda.
Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu.
Kiongezea kwenye swali lake huyu, kwa pengine kwenye maombi yako wewe, baraka ambazo ungetamani Mwenyezi Mungu akubariki nazo kwa mwaka 2022 ilikuwa ni mtoto, naona kabisa mambo yameelekea.
Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia na kuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali, akinipatia, basi nitashukuru.
Mimi nimalizie basi.
Waandishi habari za mchana mabibi na mabwana. Poleni kwa kusubiri, mambo ya foleni na vitu kama hivyo, lakini tunashukuru pia kwa mwitiko wenu. Nitatoa hotuba fupi tu kwa nini niko hapa sasa hivi. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku ya leo. Pili, shukrani zangu za dhati kwa Dream Cosmetics kwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa siku ya leo. Na tatu, waandishi wa habari pia kwa kuitikia mwitiko huu. Nashukuru sana kwa kuja hapa. Leo ni siku nzuri kwangu kabisa, niwaambie, kwa kutambulishwa kuwa balozi wa Dream Cosmetics. Najua mnajua kabisa ni dream ya wasanii wengi sana kupata endorsement mbalimbali. Ni moja ya mafanikio katika maisha yetu ya kila siku. Kama mnavyojua, kila binti anatamani kuitangaza ngozi yake, na ndio maana Dream Cosmetics walivyonifuata kwanza, niliwaomba bidhaa zao like 3 months, kama miezi mitatu nitumie ili nione ubora wao. Mimi ni mtu ambaye nimeulizwa sana natumia nini, natumia nini, natumia nini. Watu wengine wanahisi kitaulo na vitu kama hivyo, lakini mimi niko very natural kama mnavyoona, na sijawahi kutumia vitaulo. Ndio maana hata product hizi ambazo nimeingia nazo sio za vitaulo jamani, narudia tena.
Hizi anatumia mtoto, anatumia mtu mzima, anatumia bibi, anatumia baba, anatumia mama. Inakufanya ngozi yako inakuwa soft, yani unakuwa nyororo. Kama ni mweusi soft mweusi, kama ni mweupe soft mweupe, kama ni maji ya kunde soft maji ya kunde. Tutofautishe hivyo vitu. Sio kitaulo, ni mafuta halisia kabisa ambayo hayana cream yoyote ya kukufanya ujichubue kwa mtu mweusi. Kama ngozi yako wewe ni mweupe kama hivi, unakuwa soft. Nadhani mnaona ngozi yangu ilivyo, haina mambo mengi, na yote hiyo ni kwa sababu ya Even Better. Of course. So nishukuru sana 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 kwa Dream Cosmetics. Ilikuwa sio kazi ndogo, kwa sababu kuaminisha jamii kitu unachopaka na kisikuathiri au kisiathiri watu ni sio kitu kidogo. Na tunaona watu wengi wanakuwa labda wanatangaza, sisemei siharibu wala sisemei vibaya, lakini watu wengi labda wanatangaza mafuta na vitu kama hivyo, watu wengine wanatumia wanalalamika, nimechubuka, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa kujiengage kwenye brand kubwa kama hii ambayo inatengeneza mafuta, vipodozi mbalimbali, kuna body, vitu vingi, ni kitu kikubwa sana kwangu na kwa mafans wangu. So leo niwaambie mafans wangu wote, especially wanawake wale ambao walikuwa wananiuliza kuhusu ngozi yangu, jibu ni hili. Unasema utajaribu eh? Of course tuna zawadi tatu. So jibu ni hili. So nitoe shukrani za dhati sana, tusiwapotezee muda mwingi, lakini inapatikana maduka yote nchini kote, yanapatikana mafuta yetu, kuna bidhaa mbalimbali, wafuatilie digital platform zangu, nitakuwa na inform every day. Tutakuwa tunafanya activation mbalimbali ambazo zitapelekea mimi kuwapata wale wateja wetu uso kwa uso, wakishatumia watupe feedback na vitu kama hivyo. Lakini Dream Cosmetics iko kwa ajili ya warembo, ipo kwa ajili ya sisi ambao tunataka kutunza ngozi zetu, ipo kwa ajili ya watoto ambao wanataka wakue wakiwa na ngozi imara, ngozi nzuri, ipo kwa ajili ya wazee ambao wanakula uzee wao vizuri na ngozi ikiwa vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu mafans wangu wote dunia nzima, inasafirishwa hizi pia dunia nzima, kwamba watumie cosmetics za Dream Cosmetics. Nawapenda sana, asanteni sana.
Thank you.
Swali na majibu.
Jamani, tunaruhusu maswali matatu eh?
Okay, let's do a small celebration now.
Oh, celebration.
Matatu, afu baada hapo tutapata nafasi ya kufanya one one.
Vido.
Ladies, you can go take pictures, stand behind Nandy, please, everyone.
Picture.
Oh, to share with us the honor and joy of announcing our princess, Nandy, as our brand ambassador for one of our main brands, Dream Cosmetics. As DIMD Tanzania, we are part of a multinational distribution company that deals with the distribution of premium brands operating in several African countries and headquartered in Dubai. Our mission as a company is to improve daily lives of African families, of millions of African families. And that being said, makes it part of our duty, responsibility, and passion to support artists of Tanzania. Some might ask, but why Nandy? Why did we choose her out of all other celebrities? Well, she is the African princess, as people call her. The evolution of her hit songs from Nagusa Gusa, One Day. Excuse my accent, sorry. Nagusa Gusa, One Day. Wasikudanganyi, right?
Nandy, correct her please.
No, it's right, isn't it?
It's okay, wasikudanganye ya.
Yeah. Yeah, Aibu, And Nisamehe, as well as her recent EP of Wanibariki. Where, yeah, these and many more were one of many reasons why both old and young generations of Tanzania fell in love with her. People of Tanzania love her for how an honest person she is, how much down to earth, and last but not least, how she stands to her word and promises. Nandy, you are definitely the best choice we made, as you represent a great example of what a powerful African woman look and sound like. The way you were able to build your career on your own through hard work, courage, and commitment is a great inspiration to the youth of Tanzania. Our African princess, it's our pleasure to have you join our family. Thank you.
Thank